Andika hiyo, namna ya kuvuka mahali fulani. Hapana jina hapo, hapana jina, kwa sababu kila mtu ana mahali pake anatakiwa avuke. Ni Mwanzo ngapi?
Mwanzo 28
Soma 28 mstari ngapi?
wa 10.
Wa 10. Hebu soma.
Anasema Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani,
kwenda Harani, akafika mahali fulani,
akafika mahali fulani.
akakaa huko usiku kucha.
Tulia kidogo brother, rudia hapo, rudia tuone.
Yakobo akatoka Beersheba
Hebu naomba tuseme maneno haya pamoja. Sema Yakobo akatoka Beersheba
kwenda Harani.
kwenda Harani. Alikuwa anaelekea wapi Yakobo? Alikuwa anaelekea wapi kanisa? Sema alikuwa anaenda Harani.
Akafika mahali fulani,
Akafika mahali fulani
akakaa huko.
akakaa huko. Tulia. Look at me, niangalie. Ninataka uelewe kuna mahali fulani unatakiwa uvuke. Unapotoka kule ulikotoka, kule unakoenda, obviously Mungu anaweka open. Akatoka akawa naenda Harani, si ndio? Lakini kabla hajafika kule alitakiwa kufika, Biblia inasema akafika mahali fulani. Na kwa sababu alipofika pale mahali fulani ilikuwa tayari amechoka. Kwa hakufika alikotakiwa afike, bali alifika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema pale mahali fulani Yakobo alichokifanya, kwa sababu alikuwa amechoka, akaliokota jiwe. Wapi aliokota? Pale mahali fulani alipofika. Believe I'm telling you, kwenye maisha yako kuna mahali panaitwa mahali fulani. Na hapo mahali fulani mahali pagumu sana kuliko unavyofikiria. Mahali fulani, mahali ambapo panaweza pakavuruga maamuzi uliyokuwa nayo, lakini panaweza pakapeleka ukajikuta unajikosoa mwenyewe. Lakini mahali fulani panaweza pakatengeneza mazingira ya watu wengine kutokuelewa wanachokifanya. The issue is umefika mahali fulani. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. That's why when you read the Bible, Biblia hapa iko wazi kabisa Alex. Inasema Yakobo alitoka wapi? Alikotoka Biblia inamueleza, kunajulikana. Inasemaje?
Akatoka Beersheba.
Alitoka Beersheba. Sema alitoka Beersheba. Alikuwa anaenda wapi? Anaenda wapi? Harani. 2 points ziko pale. Mahali alikotoka na mahali anakotakiwa afike. Lakini Biblia haizungumzii mahali alikotoka wala alipofika, inazungumzia mahali fulani. Maana mahali ambapo automatically alipaswa apige break, na akapiga break kwenye hilo eneo. Na hata ukisoma kwenye Biblia, kila mtu kwenye wito, kwenye jambo lolote, alipofika mahali panapoitwa mahali fulani, I'm telling you, mwingine ilimlazimu afe ili afufuke. Mwingine lazima alale mlalo wa kufa. Bila neema ya Mungu hapo huwezi kumove. Nataka niongee na moyo wa mtu. Kuna mahali fulani kwenye mwendo wako, na hapo ni mahali pagumu, unahitaji msaada mkubwa sana wa Kristo. Si rahisi sana kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say amen. Haunielewi. Kitabu kile cha Marko sura ya 5, kama napatia sura ya 4 mstari kuanzia wa 35, inaeleza kitu fulani. Point yangu, lazima uvuke mahali fulani. Hebu sema ninavuka mahali fulani leo. Piga kelele, sema ninavuka mahali fulani leo. Sijasikia, sema navuka mahali fulani leo. Ndio maana ilitangaziwa ni ibada ya ghafla, na kutakuwa na miujiza ya ghafla, na kutakuwa na upako wa ghafla. Sema amina kwa jina la Yesu. Possible, na tutaona. Soma hapo, umepaona mtu wa Mungu. 35 unasemaje?
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ndio. Akawaambia na tuvuke twende ng'ambo.
Wakauacha mkutano
Nisikilize kwanza hapo Alex. Ilipokuwa jioni akawaambia na tuvuke twende wapi?
ng'ambo.
Ng'ambo. Kwa hiyo walikuwa ng'ambo nyingine, wanatakiwa waende ng'ambo nyingine.
Na Yesu anachozungumza sema, okay, tunatakiwa twende ng'ambo. Maana yake kuna vitu tunatakiwa tuvifanye wapi? Ng'ambo. Like what happened to this man Yakobo, anatoka Beersheba, anatakiwa aende Harani. Mimi nazungumzia mahali fulani. Inawezekana sio ng'ambo, lakini mahali fulani. Unatakiwa ufike mahali ng'ambo, lakini nataka leo tushughulikie mahali fulani. Somebody say amen. Wakati amewambia na twende ng'ambo, wakati wamepanda kwenye chombo wakafika eneo linaitwa mahali fulani. Walipofika wakashangaa maji yanaingia kwenye chombo, upepo unapiga chombo. Ghafla mawazo yao yakabadilika, hawaoni kufika ng'ambo, wanaona kifo, wanaona mwisho. Hawaoni kufika kwenye ng'ambo yao, wanaona kuishia mahali fulani. Am I talking to somebody? Mungu asingenileta hapa. Kuna mahali ulikuwa unapaona, lakini ulipofika mahali fulani, moyo wako umezima, nguvu yako imekwisha, huna ujasiri wa kuendelea. Na hata kama unaenda ni ile tu kawaida. Kama watu wangejua ndani ya moyo wako namna unavyowaza, namna unavyoenda. Inafika wakati mwingine inabidi uende kwa nguvu ya watu wengine, huwezi kwenda kwa nguvu yako, kwa sababu nguvu yako ndani imekwisha kabisa. Mungu ananituma kama chombo nipakie nguvu ndani yako. Lazima utoke mahali fulani na uendelee tena. That's what I believe. You will never fail until you reach to your point. Hautaki kufia hapo mpaka ufike mahali pako. Hebu sema mpaka nifike. Kamuulize Elia. Elia ni mtu mkubwa, ana upako, ni nabii, lakini alifika mahali fulani. Biblia inasema akamwambia Mungu, naomba unichukue nife. Kinachompelekea Elia anatamani kufa ni mahali fulani. Hapo ni mahali pagumu more than you think. Na kama mtu amebeba kitu kikubwa ndani yako, lazima upite mahali fulani, huwezi ukakwepa. Tell your neighbor, mwambie lazima upite. Elia anasema ni afadhali sasa nife. Maandiko yanasema akalala. Hebu sema akalala. Akalala mlalo wa kufa, akamsema Bwana, manabii wote wamekufa, nimebaki mimi peke yangu. Yuko wapi Mungu? Anaona anapotakiwa kufika Elia sipo, ila tu the issue yuko mahali fulani ambapo haoni kuendelea. Hata akiomba anaona kama maombi yake hayajibiwi, hata akienda na sasa ule wokovu haupo tena ndani yake. Yuko eneo ambalo ni baya kwake, movement yake ya kiroho haiko sawa sawa, movement yake ya utumishi haiko sawa sawa, movement yake ya maisha yake haiko sawa sawa. Naongea na mtu ananielewa. Uliwahi kutana na mtu ambaye amejipanga, anaingia kwenye ndoa, halafu ghafla mambo yakaharibika. Inafika mahali anasema sasa sisubiri tena, wala sihitaji kufanya maombi kwa ajili ya kuomba mume au kuomba mke. Atakayetokea yeyote mbele yangu ndo huyo huyo. Ujue yuko mahali fulani. Leo, I say leo, lazima utoke mahali fulani. Ninasema lazima uvuke mahali fulani. Sema ninavuka katika jina la Yesu aliye hai. Na unapokuwa mahali fulani, watu wanatoaga unabii, watu wananena chochote, kwa sababu mahali fulani panakuja na dalili zinazoonekana katika mwili. Katika mwili unachakaa, katika mwili unachoka, na uchovu wako huo unaonekana. Na mtu aliyechoka hata akiongea unaona huyu amefanyaje? Amechoka. Mungu alifanyaje kumsaidia jamaa yuko mahali fulani? Maandiko yanasema akatuma. Nani alipeleka kigudulia cha maji? Akatuma kunguru. Akapeleka kigudulia cha maji. Akapeleka na mkate. Haleluya. Alafu Bwana akamwambia Elia maneno haya, kula. Bado kazi inaendelea. Maana yake kama ungekuwa ni wakati wa yeye kufa, Mungu asingeingia gharama ya kutafuta mkate na hayo maji. Somebody say amen. Kuna wakati Mungu anaingia gharama kwa sababu anajua you are someone. Mahali ume give up sio mahali pako, you have to go ahead. Na usikasirike kwa sababu uko mahali fulani, hata kama pamekuumiza kiasi gani. Usikasirike. Ngoja nikukumbushe kitu kidogo. Urahisi na maandiko anasema kwa kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Maisikia hicho kitu.
Sasa kama kwa kila jaribu kuna mlango wa kutokea, maana yake huwezi kuzuia jaribu lisije, lazima lije. The issue is Mungu ameweka mlango, upo mlango. Hello? There is a door of God. Alipofika mahali fulani, Yakobo akiwa amechoka, hebu sema akiwa amechoka. Unaelewa maana ya kuchoka? Ame give up. Kuna vitu kimshirikisha hakuelewi kwa sababu amechoka. Sio kwamba hana akili, anayo akili, lakini ni mtu aliyefanyaje? Aliyechoka. Sasa sijui kama naongea na watu wanaelewa. Kuna vitu kimshirikisha hawezi kuvipokea kwa uchangamfu. Shida ni nini? Amechoka ndani. Na kwa nini amechoka? Kwa sababu kuna mahali ametoka na amefika mahali fulani. Kwa hapa ninazungumzia watu ambao walishatoka tayari. Unaelewa mwanangu? Walishatoka, walishabeba na mabegi, walishachukua na vitu vya, wako kwenye movement. Sizungumzii watu wanaoanza. No, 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 no. Nazungumzia watu ambao tayari walishatoka. Kuna ulishatoka na kuna mahali ulikuwa unaenda, na ndio maana kwenye movement yako, kwenye muondoko wako ulikuwa unajipanga kwa sababu ulishatoka mahali. Sijui kama kuna mtu anaongea naye. Hebu mwambie kuna mahali ulitoka je? Sizungumzii habari ya mtu kuokoka Alex. Ninazungumzia Israeli ambaye tayari ametoka kwa Farao. Sasa amefika mahali fulani hakuna njia, anaona habari. Ndio nazungumzia mtu wa aina hii. Ninazungumzia mtu ambaye tayari alishaondoka, ameshakuwa na imani na anamjua Mungu wake, ana uhakika na huyo Mungu, lakini ghafla kwenye safari ya yeye na Mungu wake anaona kama Mungu ana delay kumpa majibu yake. Nazungumza na mtu wa aina hiyo. Halo, soma mwanzo, sikiliza hii shule. Huyu mtu amemwamini Mungu, anasema Mungu wangu anaweza, anasema Mungu wangu ana nguvu, anasema Mungu, lakini kuna mahali fulani amefika, Mungu amenyamaza. Kwa sababu ukiwa mahali fulani mama, haonekani Mungu, yanaonekana magumu, unaonekana uzito, unaonekana mwisho, inaonekana aibu. Tukikuuliza ndugu, imekuwaje mpaka umefika fika hapa? Atakwambia nilipotoka kabisa Mungu aliniambia, na nilikuwa nasikia dalili zote za Mungu yuko pamoja nami. Ninachoshangaa hapa nilipo, yule Mungu aliyeniambia simuoni, na nimetumwa niongee na mtu ambaye yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ananipa lugha ya kusema na mtu ambaye yuko hapo. Wewe Edward, sio kama unaelewa. Sizungumzi na Abraham ambaye Bwana anamwambia toka katika nchi yako nenda. Tunazungumza na Abraham ambaye ameshatoka, lakini huko njiani hajaona mtoto. Alafu Bwana akija mara nyingine akimwambia Abraham, nataka niongee. Abraham anasema okay, naelewa, lakini hukunipa mtoto. Unaelewa kitu kinachozungumzwa? Maana yake kwa lugha nyingine Ibrahim anamwambia okay, usifikiri nitakusikiliza kirahisi rahisi, nilikuamini kwanza, uliniambia utanipa mtoto na nimeenda na sijapata mtoto. Kwa hiyo unaponipa maelekezo mengine uwe makini kwamba una deni ninakudai. Naongea na mtu ananielewa. Naongea na mtu ambaye Mungu alimwambia nitakufanya kuwa mtumishi, utahudumia watu hivi na hivi, halafu akawa anaota ndoto na akasema sasa ninatoka, lakini ghafla wakati anaenda haoni kama ule utumishi una faida kwake. Na saizi kinachompa shida anaendelea kidogo, kwa sababu watu wote wanajua kuwa ni mtumishi. Laiti kama watu wasingejua ni mtumishi, alikuwa tayari kuacha na kuendelea na shughuli zingine. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimetumwa kwa ajili ya jambo hilo. Waliopiga kelele kwa ajili yako watanyamaza. Zamu yako kuanzia mchana wa leo, wao watapiga kelele. Sema fire, fire. Kwa sababu kama ninapewa nguvu ya kukuvusha mahali fulani, tafsiri yake nasababisha uzungumze ambayo ulikuwa huna uwezo wa kuzungumza. Na kama utaanza kuzungumza, uwe na uhakika waliokuwa wanazungumza lazima wanyamaze. Hiyo ndiyo kanuni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naongea na mtu anaenda msukumo uliyeka, anamwambia sikiliza vizuri itakusaidia. Hello? Hello? Sema mahali fulani. Piga kelele, sema mahali fulani. Lazima nivuke hapa.
Na hakunaga kitu kigumu kama kumvusha mtu wa mahali fulani. Ni gharama kuliko unavyofikiria. Fikiri tu Mungu anapokutana na huyu jamaa yuko kwenye eneo la mahali fulani, mama, umenielewa? Mungu anamwambia sasa, Abrahamu, usiogope. Mungu anazungumza, anamwambiaje? Usiogope, mimi ni ngao yako. Mungu akanadi uwezo, upako na nguvu alizonazo. Alafu cheki Abrahamu alivyomjibu Mungu. Alimjibu kwa, unajua ukisoma maandiko unaweza kufikiri ni hekima, ila haikuwa hekima. Anasema okay, sawa, umeniambia nisiogope, lakini sina mtoto. Na ukumbuke wakati unanitoa kule uliniahidi utanipa nini? Utanipa mtoto. Sasa hizi una diverge, hautoi maelekezo ya mimi kupata mtoto, unatoa maelekezo tu kwamba mimi nisiogope. How comes? By that time Mungu anaongea na Abraham namna hiyo, tayari Abraham alikuwa na mikakati mingine ndani. Siwezi kuendelea kusubiri Mungu ambaye aliniambia ananipa mtoto na sioni mtoto. Okay, ni Mungu, nitafanyaje? Na kule nyumbani kwetu nilishaondoka, wote wanajua nimeondoka kwa ajili ya Mungu, siwezi kurudi, lakini hakuna namna, acha nijisaidie mwenyewe hapa. Hapa anapanga mbinu, anasema lazima I must find another alternative. Wacha nitafute njia nyingine ya kuovercome hii situation nilionayo. Naongea na watu wananielewa. Nenda kamuulize Abraham, atakwambia. Ilifika wakati akaona okay, huyu Mungu anazungumza tu, utanipa mtoto, utanipa mtoto, sio ni mtoto. Baadaye akapata mtoto, akabeba yule mtoto ambaye ni Ishmael, anaenda naye mbele za Bwana, anamwambia Bwana, nimekuja, nimekuja, nimekuja na mtoto, nimekuja. Nimekuja, huyu hapa mbariki. Unajua ukisoma yale maandiko unaweza usielewe. Unaweza kufikiri ni Abrahamu aliyekuwa amemwamini Mungu amempeleka mtoto. Abrahamu hakupeleka mtoto, ilikuwa ni sadaka ya kinafiki. Ilikuwa ni sadaka ya mtu ambaye amechoka. Anamwambia okay, mimi naamini wewe bado ni Mungu wangu, ni baba yangu, haina shida. Ulipochelewa kunipa mtoto nikaona okay, ngoja nikusaidie. Nimepata, kwa hiyo nimekuja na mtoto mwingine, bariki huyu. Hawanielewi nafundisha kitu gani hawa watu. Sukuma mzumbi, sikiliza vita kusaidia. Umewahi kutana na jambo gumu, halafu kaona kama vile Mungu ameshindwa, halafu katafuta njia nyingine mbadala ya kwako, na kwa sababu watu wanajua wewe ni mtoto wa Mungu uko kanisani, ukachukua jambo lile lile uliopata kwa njia mbadala, alafu ukapeleka madhabahuni, ukasema nimekuja kumshukuru Mungu amenitendea. Moyoni unajua sio Mungu amekutendea, ni unajaribu kujikaza, lakini ulishakufa ndani. Sijui kama nafanikiwa kuongea na moyo wa mtu. Mwachonya, naeleweka? Haleluya. Okay, ngoja nitumie mfano. Uliwahi tegemea upate hela kwangu, mama wawili, halafu hujapata hela kwangu, umeenda umepata hela kwa mama Revina, halafu ulivyopata ukaja tena kwangu. Nisikilize vizuri. Halafu kaja kwangu ambia, baba, namwamini Mungu wako, naamini maombi yako, Mungu amenisaidia, na ninajua baba uliniombea ndio maana nimepata, lakini moyoni haiko kama unavyozungumza. Kitu gani kinakupelekea useme vile? You are tired na uko mahali fulani. Sema ninatoka mahali fulani. Piga kelele, sema ninatoka mahali fulani. Sema kwa sauti, ninatoka mahali fulani. Zungumza tena, sema ninatoka mahali fulani katika jina la Yesu. Hello. Naongea na mtu sawa sawa. Abrahamu amefika, anamwambia Mungu, Isaka, no, not Isaka, Ishmael, nimepata mtoto. Nimesubiri subiri Mungu kunipa mtoto, nikaona hakuna haja kukusumbua sana Mungu. Nimeenda nimepata mtoto mwingine na mfanyakazi wangu. Sasa nimeleta ili angalau sisi ikaonekana mimi na wewe Mungu tumefarakana. Ni afadhali watu waone bado tuna mahusiano, na sikuona kuwa ni njema nirudi kule nilikotoka. Kwa hiyo ni hapa hapa katikati nimecheza kamari ninazoweza. I have it. Bariki huyu. Niangalie sasa. Angalia kitu Mungu alichokifanya. Akamwambia Abrahamu, kwa habari ya huyu uliyeniletea, agano langu haliwezi kukaa hapo. Rudi naye. Anamwambiaje? Rudi naye. Alafu anamwambia atakayetoka kwenye Viuno vyako. Sasa shule inayotaka uielewe hapa ni nini mwanangu? Haijalishi umechoka kiasi gani, uchovu ulionao haumfanyi Mungu aahirishe aliyoyapanga juu yako. Unanielewa ninachokizungumza? Uchovu ulionao hauwi kishawishi cha Mungu abadilike alichokipanga juu yako. No, no, no. Usije ukafikiri hivyo kimakosa hata siku moja. Kitabu kile cha Mwanzo tena, rudi kitabu kile cha Mwanzo, mtu wa Mungu, sura ile ya 17 wa kwanza mpaka ule wa 6. Nimesema kichwa cha somo kinaitwaje hapo? Uliandika namna ya kuvuka wapi? Namna ya kuvuka wapi? Sema namna ya kuvuka mahali fulani. Na nataka tuelewane hapa kabla mtumishi wa Mungu hajasoma. Kila mtu akumbuke mahali alikotoka na awe na ufahamu mahali alipo sasa. Ninaposema mahali fulani, inaweza ikawa ni mahali fulani kiroho kwenye utumishi wa mtu. Inaweza ikawa ni mahali fulani kiuchumi kwenye uchumi wa mtu. Inaweza ikawa ni mahali fulani kwenye fikra, mawazo ya mtu. Naongea na mtu. Ndio maana nikatumia hii mahali fulani, kwa sababu mahali pa huyu mama sio mahali pa yule. Mahali pa yule sio mahali pangu. Kwa hiyo manake nitakayokuwa nayafundisha na kuyanena yatakupa gia mpya ya kila mtu mahali pake, namna sasa ya kuchomoka. So kuna mwingine sasa kimwili yuko vizuri, financial yuko vizuri, shida iko kwenye ufahamu wake. Ufahamu upi? Wa kiroho. So kuna ufahamu wa kiroho, kuna ufahamu wa kimwili. Ufahamu wa kimwili ni kupanga mambo ya maisha ya kawaida yaende. Ufahamu wa kiroho ni mipango ya kiroho, movement yako ya kiroho, imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ananielewa. Naongea na mtu ananielewa. So everybody knows where she or he is now. Hebu soma hapo kwenye hiyo Mwanzo 17, anzia mstari wa kwanza, brother.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99,
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Na ndiyo akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako utaitwa tena Abraham,
wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
lakini jina lako litakuwa Ibrahim,
jina lako litakuwa Ibrahim.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Wow, tulia kidogo. Nenda Mwanzo 12. Natamani mtu aelewe. Nisikilize hapa sasa, mwambie jirani, sikiliza kama mwanafunzi, usikae kilokole. Mwanzo 12 anasema, sikiliza kitu.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Look at me now, nigeukie. Unaona hicho kitu kwenye Mwanzo 12, huyu Mungu anatokea kwa Abraham, na inaonekana Mungu anapoenda kwa Abraham hana mashaka, haonyeshi doubt yoyote, anamkubali. Ni kama vile Mungu anamkubali Abraham, kwa sababu maandiko yanasema Bwana akamtokea nani? Abraham, na akamwambia nani? Abraham. Kwa Bwana akazungumza na Abraham. Look at me here. Akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, nenda mahali. Halafu mwambia nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe baba wa mataifa mengi. Akamwambia vitu kadha wa kadha. Abrahamu akakubali kutoka that day, anaondoka. Sasa kitu nataka ukielewe hapo ni hiki.
Kwa heshima ya Mungu, mwambie jirani, kwa heshima ya Mungu hakupaswa azungumze na Abraham. Lakini kwa nini alizungumza na Abraham? Kwa heshima ya Mungu hakupaswa akae mahali pamoja na mtu anayeitwa Petro Simioni. Mnanielewa kizungumza? Lakini kwa nini Mungu alivumilia kukaa na watu wa namna hii? Kwa nini Mungu alivumilia akazungumza na watu wa namna hii? Kwa nini Mungu akajisacrifice akakaa na hao watu akapanga nao mipango na watu wa namna hii? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua the way they are it's not my plan. My plan is to change them. Plan yangu ni kuwabadilisha, ni kumbadilisha huyu mtu. Na kwa sababu na mpango wa kumbadilisha, Mungu anaweza kunivumilia sasa ili niwe kile kesho. Hivi naongea na mtu ananielewa? Hebu sukuma mzombi, sikiliza vizuri. Hujaiona Mungu mwanzo alikuwa anakuelewa sana, Mungu alikuwa anakusikiliza sana. Kwa nini kama Mungu alikusikiliza kwenye hali uliyokuwa nayo mwanzo, saa hizi umejitahidi umekaa vizuri na Mungu na uko vizuri sana Edward, mbona saa hizi inaonekana ndo Mungu hakusikilizi kuliko mwanzo? Je, Mungu amebadilika? No, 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 no. Mungu hajabadilika. Kumbuka mwanzo alikusikiliza kwa sababu ulikuwa si chochote na alitaka kufanya chochote. Wakati wewe ni Myunani na yeye alikuwa Myunani, akazungumza na Myunani. Lakini lengo sio wewe ubaki kuwa wawe. Sasa acheki kitu ambacho Mungu anakifanya. Very simple. Anamwambia hivi Abraham, utoke uende. Alafu anamwambia nitakubariki, nitakuza jina lako kadha wa kadha. Abrahamu alifurahi sana. Siku ile kama tungeenda siku ile ya kwanza wakati Abrahamu ametoka Mama Rukia, tungekutana na Abrahamu anapiga na mapambio. Bwana amesema ondoka. Bwana amenena ondoka, akaanza kuondoka. Sikia kilichotokea, haikuchukua muda sana. Huko njiani akiomba Mungu ni kama hajibu maombi. Akifanya chochote ni kama Mungu hayupo. Mnanielewa? Sasa ndio maana ukifika kwenye ile Mwanzo 15 inasema neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi ya usiku. Bwana akamwambia Abrahamu, unaona hii nchi unayokaa nitakupa wewe. Hapo ndipo utakutana na lugha nyingine kabisa kwa Abrahamu. Alivyokuwa anazungumza mwanzo, saizi amebadilika. Abrahamu akavunja ukimya, akasema, Bwana, umesema nchi nitaipata mimi, nitajuaje? Siku ya kwanza naambiwa ondoka, nenda mahali fulani. Unasikia mwanangu, ondoka nenda mahali fulani. Anasema wewe ni Bwana umesema, sina swali na wewe, naondoka. Kwenye Mwanzo 15 Bwana anamwambia nitakupa nini? Akamwambia sawa, nitajuaje? Mbona kule hakuuliza Mungu nitajuaje kwamba utanipa watoto, nitajuaje? Sasa nachotaka uelewe ni hiki. Kwa nini kwenye hii Mwanzo 15 anamwambia Mungu nitajuaje? Haikuwa hekima ya maombi, ilikuwa ni kuchoka. Kwa sababu safari ile jamaa amekwenda haoni Mungu, amekwenda haoni Mungu, amevumilia haoni Mungu. Unanielewa sawa sawa? Halafu siku moja Mungu anatokeza kwenye anga za Ibrahim, halafu anamwambia Ibrahim, nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Sijui kama naongea na watu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejitokeza kwenye anga za jamaa aliyemsubiri. Alafu angalia kitu kimoja ujue kilichotokea. Abrahamu akamwambia Mungu, okay, sawa, nakuamini nchi utanipa na watoto utanipa, lakini nitajuaje? Yaani kubali kiujinga ujinga, mwanzo nilikubali, nimesota, saa hizi nitajuaje? Mungu akamwambia ina shida, unataka kujua ngoja tufanye kitu. Akampitisha kwenye sadaka. Naamini ninachokwambia, walipopita kwenye sadaka, wamemaliza ile zoezi la sadaka, Mungu akanyamaza kimya. Nimetoa na sadaka. Where is God? I'm waiting for him. Where is God? Where is God? Where is God? Ukisoma hapo maandiko yanasema hata kama jamaa alikuwa ametoa sadaka ameahidiwa, baadaye akaona upuuzi wa kusubiri subiri huu, hebu acha nijifyatue. Hata mama mwenyewe akamwambia, baba, uwe na akili ujiongeze. Tumeambiwa tutapata mtoto, yuko wapi? Kama ambavyo watu wengi mko mahali fulani. Nazungumza na mtu ambaye saizi una maamuzi ya aina mbili ndani yako, ni baada ya kuchoka. Sema ninatoka mahali fulani kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, ninatoka mahali fulani.
Kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, ninatoka leo. Mahali ambapo adui anajua atakuonea ni mahali fulani, na Mungu amejiandaa kupiga muujiza wa ajabu kwenye hilo hilo eneo la mahali fulani. Haleluya! Ndio Mungu anaachilia, anatunza nguvu zake. Alex anajua mahali fulani ndio huwezi kuendelea, kwa hiyo atajitokeza kwenye mahali hapo, ndo ataachilia muujiza ambao haujawahi tokea. Ndio ninapoambia watu mchana wa leo, Mungu atakutendea vitu ambavyo nina uhakika na ninajua na huwa ninaelewa.